Mkurugenzi wa idara ya afya ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Ntuli Kapologwe amesema serikali imetoa shilingi bilioni 41.3 kutatua changamoto ya upungufu wa dawa kwenye vituo vya huduma za afya nchini. Gabriel Kandonga anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Songwe.
Na wananchi wanapata mwitikio, lakini inapokuja kwenye swala la dawa hamna. Na mwisho wa siku ukiangalia ni kwamba tu 30,000 watu sita kwa mwaka. Unakuta sasa dawa zinazoletwa ni chache. Je, wape CHF au wape wa papo kwa papo wanaotoa pesa yao pale ili iendelee kusustain kituo? Kwa hiyo unakuta ni kweli tunahamasisha, lakini bado zile fedha zinakuwa hazitoshelezi na mwitikio wa wananchi unakufa kulingana na kwamba akija anaandikiwa dawa.
Ni madai ya wananchi wa mkoa wa Songwe kuhusu uhaba wa dawa kwenye vituo vya huduma za matibabu, ambapo mkurugenzi wa idara ya afya, maendeleo ya jamii na lishe nchini Dr. Ntuli Kapologwe ameelezea kuwa sasa mfumo wa kidijitali utatumika kuboresha usimamizi wa dawa vituoni.
Tutarudi mwezi wa tatu baada ya haya maelekezo na huge team ambayo itakuwa inapita kwenye zile building block, kila block tunapita, financing imefanyaje, medicine management, supply chains, masuala ya health technology mmefanyaje.
Sasa tunaenda kutengeneza peleka bilioni 41 kwa ajili ya dawa, lakini tusipokuwa makini, haishi hata miezi 3 tunaambiwa hakuna dawa, lakini tunaambiwa hata hela ambayo dawa ile iliuziwa hazionekani. Sasa kila mtu, kila mkoa tutengeneze kamfumo tu cha kawaida cha kwamba tunaona kila mtu amepata dawa kiasi gani na nani amepokea, si ndio eh? Na inaonekana kwenye mfumo.
Watendaji wakuu wa afya mkoa wa Songwe wameelezea sababu za kukosekana kwa dawa kwenye vituo vya afya na kusema
Hilo suala la deficit ya dawa kwenye vituo vyetu kwa muda wa miezi 3 kabla ya serikali haijaingiza tena fedha, inawezekana likawepo, kwa sababu hizi fedha zilizoingiza nyingi tumelipa madeni ambayo MSD walikuwa wanatudai.
Na ile mentality kwamba huduma za afya ni bure kwa kina mama ilipelekea mpaka mwisho wa siku hata wale wenye bima wanaziacha nyumbani, wanakuja wanasema sisi kwa kina mama tunapewa huduma bure. Kumbe tungeweza kuwaulizia, tungechukua zile kadi na tukapata mapato.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.
Mkuu wa jeshi la polisi.